Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nianze kwa upande wa sekretarieti ya maadili ya viongozi. Mheshimiwa Spika, mimi labda sijui ufahamu wangu ni mdogo, bado sijaelewa. Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma. Leo hii ni ajabu sana, anasimama mbunge bungeni anatoa experience ya jela. Mheshimiwa Spika, leo hii sijaelewa wajibu wa tume ya maadili. Mbunge anaenda kuvamia jela, tume ya maadili imekaa kimya. Mheshimiwa Spika, sijaelewa wajibu wa tume ya maadili. Leo hii mbunge anasababisha mauaji, tume ya maadili wajibu wake ni nini? Manake wanaishia kwenye mali na madeni tu, lakini hapa inasema maadili ya viongozi wa umma. Mheshimiwa Waziri, nitashika shilingi kwenye kipengele hiki, nakupa taarifa kabisa. Mheshimiwa Spika, na hili sio naliongea mimi tu, msemaji wa kambi rasmi ya upinzani amesema tuwe tunawafanyia vetting viongozi kabla hatujawateua, na hii ni hatari sana Mheshimiwa Spika. Nataka nikupe mfano mmoja. Mheshimiwa Spika, wizara moja nyeti sana ambayo PCCB na usalama wa taifa wako chini ya hiyo wizara, aliyekuwa katibu mkuu wake baada ya kustaafu tu akawa mbunge wa upinzani. Mheshimiwa Spika, hii ni hatari. Sasa jiulize, katibu mkuu huyo watu ambaye aliteua mikononi mwake ni watu wa namna gani? Ndio maana leo hii tunalalamika viongozi lazima wafanyiwe vetting, na naamini katika serikali ya awamu ya tano hilo halipo. Mheshimiwa Spika, tunapoongelea utawala
Nilikuwa bado na tafakari Mheshimiwa Mlinga kwamba yani mbunge anatoa uzoefu wa jela.
ndio Mheshimiwa Spika.
Hebu endelea mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono bajeti, hotuba ya waziri, kambi rasmi ya upinzani hiyo amelieleza vizuri sana. Utawala bora, nguzo ya utawala bora ni uwazi na uwajibikaji. Sehemu linapotokea jambo ikatokea minunguniko, ina maana uwazi haupo. Mheshimiwa Spika, wiki mbili zilizopita liliteuliwa baraza la kivuli la mawaziri la upinzani. Minunguniko ilikuwa mingi sana, na mbaya zaidi wakasema wameteuliwa wanawake watupu, wengine wakasema waliokuwa karibu zaidi, wengine wakasema utawala wa kisultana. Mheshimiwa Spika, uwazi na uwajibikaji ni muhimu sana katika uongozi wetu. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, kuna wabunge humu wanakatwa michango milioni 1 shilingi 500,000 kuchangia chama. Ikafika kipindi Mheshimiwa Spika, wewe meza yako ilisema hapana, hao wabunge wanaonewa sikati na walipa wenyewe, mwende mkalipa. Wale wabunge walikaa miezi 8 hawakulipa zile hela, wakasema hatuwezi tukalipa hizi pesa kwa sababu hakuna uwazi katika matumizi ya hizi hela. Lakini juzi wakatishiwa kufutwa chama, kwa hiyo wanalazimika saizi kulipa madeni. Kwa hiyo hizi ndio tunazoziona, uwazi na uwajibikaji. Usiishie tu serikalini, ushuke hadi kwenye vyama. Sisi Chama cha Mapinduzi sasa hivi ukitaka kutoa mchango kuna control number unapewa, Bashiru anaiona kule. Lakini wenzetu hilo halipo. Matumizi ya ruzuku hamna uwazi katika hilo. Mheshimiwa Spika,
Yaani bado wanabanwa kutoa mamilioni ya shilingi.
yapi Mheshimiwa Spika.
Kwa sababu siku za nyuma, miaka ya nyuma, hili jambo lilikuwa linafanyika kupitia ofisi ya bunge, kwamba watu wa bunge wamekubaliana zikatwe hizi, tukawa tunafanya. Lakini baada ya muda tukapata malalamiko sana kwamba hii ni uonevu, tukaacha. Tunampelekea kila mbunge kwenye akaunti yake. Sasa kumbe tena huko huko tena mnarudisha tena, shauri yenu. Mimi niliwasaidia. Endelea Mheshimiwa Mlinga.
Asante Mheshimiwa Spika. Unajua sheria zetu za vyama za siasa inabidi iletwe tena bungeni ifanyiwe marekebisho, kwa sababu wale wabunge cha kusikitisha zaidi wameambiwa watafutwa wanachama na hakuna option nyingine, na wao kwa sababu wengine umri wao mdogo wanapenda kuendelea kuwa wabunge wakashindwa. Kwa hiyo bado wanaendelea kuzikusanya na kuzipeleka. Mheshimiwa Spika, jambo ambalo nataka kuliongelea lingine Kubwa na baya linaloendelea sasa hivi katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kuna viongozi wanalitumia vibaya hii vita dhidi ya corona. Mheshimiwa Spika, hivi ninavyokuambia kuna baadhi ya maeneo wameweka mageti katikati ya miji. Kwa ukija na gari yako unashuka, unanawa, unarudi tena kwenye gari ndio unaendelea na safari katikati ya miji. Hivi ninavyokuambia kuna mwananchi mmoja leo amehukumiwa kwenda jela miezi 6 ama kulipa faini shilingi 50,000 kwa sababu hajashuka kwenye gari kwenda kunawa. Mheshimiwa Spika, hili jambo ni baya, vita dhidi ya corona linatumika vibaya. Na mimi naomba vyombo kama madaktari watumike kwenye hili, tusiwaachie askari. Askari hawajui taratibu nyingine za kiafya. Mheshimiwa Spika, la mwisho nataka niongelee swala la wafanyakazi vis-a-vis corona. Mheshimiwa Spika, nataka nitoe mfano wa rafiki yangu mmoja ambaye ni mwalimu graduate ambaye anapokea mshahara 716,000. Anakato makato ya huo mshahara ni 37%. Ombi langu nilikuwa nataka serikali ikae iondoe baadhi ya makato kwa kipindi angalau hata cha miezi 3. Mheshimiwa Spika, rafiki yangu huyo anayepokea 716,000 anakatwa kodi 12% ambayo ni shilingi 86,000. Anakatwa bodi ya mikopo 15% ambayo ni shilingi 107,000. Anakatwa pension 5% ambayo ni 35,000. NHIF 3% 21,000. CWT 2% 14,000. Matumizi yake, Mheshimiwa Spika, mfanyakazi huyu anatuma kijijini kila mwezi 30,000, umeme analipa 20,000, maji analipa 10,000, king'amuzi cha bei che kabisa 15,000, nauli yake 80,000, chumba 50,000, sanitizer 20,000, vocha 10,000. Mheshimiwa Spika, mfanyakazi huyu anatumia shilingi 800,000 kwa mwezi. Anakwepaje korona hii? Mheshimiwa Spika, tuwapunguzie mzigo wafanyakazi. Mimi nilikuwa napendekeza bodi ya mikopo, kwa sababu wanafunzi hawako chuo saizi, hiki kipengele kingeondolewa at least kwa miezi 3. Mifuko ya pensheni, haya makato ya pensheni ya 5% yangesimamishwa sasa hivi ili kumsaidia mfanyakazi, kwa sababu tunajua Tanzania mfanyakazi mmoja anategemewa na familia zaidi ya 5. Kwa hiyo tukianza kwa wafanyakazi tutawarahisishia hata wafanyabiashara. Hii mifuko hivi vyama vya wafanyakazi wangesimamisha na wenyewe. Vyama vya wafanyakazi sasa hivi ni wakati mwafaka wa kumsaidia mfanyakazi dhidi ya kupambana na hili corona. Mheshimiwa Spika, kuna CWT, sijui kuna TUCTA, sijui wamekaa kimya, hawamsaidii mfanyakazi chochote. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba bunge lako lilidhie upunguzaji wa makato kwa mfanyakazi ili aweze kupambana na corona vizuri. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono.
Asante sana.
Juu ya namna bora ya kujikinga na ugonjwa huu, Mheshimiwa Spika, ni maneno sahihi kabisa ambayo serikali ikiyachukua na kuyafanyia kazi yanaweza kuwa mwafaka. Lakini na nyongeza kidogo, Mheshimiwa Spika, kuna vitu vya lazima kama masoko ni vitu vya lazima, uwekwe utaratibu mzuri wa watu kupata bidhaa. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi sielewi ni kwa namna gani baa inakuwa kitu cha lazima. Ni kwa namna gani mtu aliyelewa anaweza kufata masharti ya kujikinga na korona. Hapa mimi napata tabu sana Mheshimiwa Spika. Mtu ameshakunywa, yuko mbui, alafu anaambiwa akae hatua ngapi kutoka mhudumu, atawezaje kukubali huyu mnywaji? Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema Mheshimiwa Spika, hivi mtu akinywea nyumbani kwake hawezi kulewa mpaka awe baa? Mheshimiwa Spika, hizi baa zote zimeachwa wazi, hivi kweli zinatusaidia kujikinga na korona? Wale wahudumu wa baa, mtu akishakolea kinywaji anataka amkumbatie, akikataa anafukuzwa kazi, watakuwa na usalama kiasi gani? Mheshimiwa Spika, tuna haja gani ya kucheza disco katika hali ya ugonjwa kama huu? Kwa nini majumba ya disco yasifungwe na baa ukawekwa utaratibu? Na kama tunaona kwa nini tusizuie hata hizo baa? Serikali ikasema basi tusubiri watu watakunywa wakati tumekabiliana na korona, kuliko sasa hivi mtu amelewa saa 5 usiku alafu unamwambia fuata masharti nawa hapa. Nani atakubali? Mheshimiwa Spika, napata tabu kidogo kwenye jambo hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, imezungumzwa namna ambavyo TASAF inatusaidia, na mimi sina ubishi kabisa. Mimi ni mbunge nayetoka kwenye vijiji. TASAF inasaidia sana watu vijijini. Lakini ninachoomba Mheshimiwa Spika, juzi Mheshimiwa Rais alisema kuna malipo hewa kwenye TASAF. Hatua zichukuliwe kali na zionekane kwa wale watu ambao wanataka kuchafua jambo hili ambalo linasaidia sana watu maskini wa vijijini. Tusipuuze. Kama Mheshimiwa Rais anasema kuna matumizi hewa kwenye TASAF, hapo sasa ndo pakutolea macho kabisa Mheshimiwa Spika, ili kuweza kunusuru kaya maskini ambazo zimekuwa zikinufaika na mchango huu. Mheshimiwa Spika, kuna mambo yamezungumzwa hapa.
Kuhusu utawala bora.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.